Hello guys, good morning or good evening. Let me hope you people are doing great because I'm good, I'm okay. I thank God for this day, guys. It's another day. Guys, ngojeni kwanza. Hata before tuseme, before hata mjue goons ni kina nani. Kitu ya kwanza mnajua mbona Freddy anawindwa? Kuna zile pesa zilichangwa kwa Malaika Norway. Mafans, kwa wale walichanga wanaelewa na wale ambao walikuwa live wanaelewa. Kuna hizi pesa Malaika alichanga zilikuja 109,000 if I'm not wrong, but ilikuwa 100,000 plus. So hizi pesa wakati walichanga, Malaika haku announce the same day. Ali announce after I think ni 2 days. After ku announce hiyo pesa, Fred naye alikuwa mafichoni. Yaani mpaka wakang'ang'ana wakatafuta tracker. Mimi sijui hiyo tracker iliwa cost pesa ngapi, maybe 25 ama 30K ama kuna 40, kuna kwanga hadi na tracker ya 40K, 45. Wakaamua mpaka watafute hiyo tracker smart ya kutrack nini simu ya Fred. So the main point, the main issue hapa hata ni hiyo pesa. The main reason why they wanted to kidnap nani Fred ni hiyo pesa. So they thought ile pesa ilikuwa 100 plus. Wakati Malaika alimtumia, akili yao iliwaambia bado iko kwa simu. That's why wamekuwa wakimchase mpaka wakampata penye yako na wameenda na simu. Ni sawa hata kama wameenda na simu, sisi hatuna shida. Guys, kuna dhabihu inafanya kazi. Dhabihu mnajua ilikuwa pesa ngapi? Anyway, hata wanaiba kidogo, dhabihu ilikuwa na pesa mingi. So hiyo dhabihu ndio inafanya hata Fred afanye nini? Mambo isiende venye inaenda. Then you guys, another thing, kwa wale walikuwa wanashinda kusema Freddy separate with Senior Dave, wachana na Dave, sijui nini nini, guys. Mmejionea. Niliwaambia immediately nani Fred ataacha kufanya kazi na Dave. Wakimtrack wamuone ako peke yake, attacks zitakuwa haraka. Juu wanajua kamera iko karibu. Mmeona? Wale walikuwa wanasema Freddy akae mbali na Dave, have you seen? Sasa kama Fred angetumia ujanja type haraka haraka type message Dave aone aende kumuokoa, ingekuwa aje? Then unajua mara mingi Dave anashindwa watu huwa wanashindwa ku attack Dave mostly juu anajua pale popote yupo kuna kamera. Ndio maana wamekuwa wakifanya bidii nani DCI Fred awachane na Dave. Azina asijaribu kuonekana kwa Dave penye kuna kamera. That's why wamemtrack mpaka wakampata penye hakuna kamera. So hakuna evidence ya hizo dramas zote walikose. Hakuna evidence, mwezi jua walichukua nini na nini na walikuwa wakina nani na ni saa ngapi, kitu kama hakuna. So hata kama ni kuenda mbele utaenda na evidence iko wapi? Maybe utasema tu ni simu imepotea nini nini, maybe kuripoti tu. But guys, kitu yenye iko hapa sasa, nataka wafans wafunguke macho. Sasa nataka muadvise Dave vizuri, asijaribu kuachana na Jared, asijaribu kuachana na Freddy. Wakae pamoja hivi, washikane wakiwa hivyo ma DCI ndio wafanye hii kazi pamoja kwa haraka. I'm very sure wakishikana hii mission itaenda kusucceed. Na hakuna mtu mwingine mwenye tunashuku. Team Charles, we know you. Tunajua una watch. Team OCS, we know you. Tunajua mna watch. Hawa tu ni mafans. Ni mafans wa Senior Dave, ni mafans wa Malaika. So they knew what was happening. Walijua mchango ilikuwa inaendelea aje. Tunajua hii kazi ni ya Kibet, OCS. Anaitwa aje? Tukumbushane haraka haraka. OCS, Kibet, Charles, alafu Bravo hawezi attack nani Fred. Anatumana. Unajua Bravo saizi anaogopa Freddy. Haizi muattack hivyo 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 venye anafikiria. Anajua anaweza kujiwa. So mimi najua alituma vijana wakiwa na OCS na Kibet. OCS sio OCS, fake OCS. Huyo ni gaidi. So walituma hao magaidi, wameenda na pesa. Me I'm very sure hata wajaenda na pesa mingi. Sasa the main issue hapa ni eti gari. Gari yenye Fred alikuwa nayo si yake. Gari ya kuomba. Freddy amegongesha gari ya wenyewe. Hiyo gari inataka repair. Fred anahitaji simu ingine. Mi najua kama ni kuhama alihama. Then kama Dave wataendelea kufanya kazi na DCI Fred, the only thing wasiai expose place wanaishi. Wasiai mulika kamera mahali popote wanaishi au waendelee na kazi kwa kamera. I'm very sure watu wakifanya kazi kwa kamera, attacks zitakuwa but very low, unaona? Si high venye saizi iko.
Simujiuliza kwa nini wamekuwa wakipiga Freddy vita achane na Dave. Hiyo ndio ulikuwa unataka na umesucceed. Na kama si Mungu, hiyo kisu basi sasa tungekuwa na story nyingine. Guys, wacha tuseme hivi. Malaika, thank you, you contributed that amount katumia Fred. Tunashukuru at least imelipa madeni. Then hata kama wameenda nayo wacha waende nayo, but wacha tuambie Malaika kama atachangia mtu mwingine ni vizuri wasi announce. Wasijaribu ku announce pesa. Huku pesa zitachangwa. Kama next time mlisikia nafaa walichangia Freddy wakachangia Ndolo. So ikiwezekana pesa za Ndolo wasi announce. Waki announce tena utasikia sijui Ndolo is missing, Ndolo sijui ameenda wapi, Ndolo what something has happened, kitu kama hiyo. So wakichanga inafaa ikuwe chini ya maji. Ikiwezekana hata mtu akituma pesa wasisome jina. Jua watu wanakuanga kwa live stream. Watu wakifungua tu live tunakuanga na wao hapo, but ni ile hata wanaweza kuwa wana chat but ni huwezi jua gaidi ni nani kwa stream, huwezi jua gaidi ni nani. Hao watu wanakuanga hapo. So Malaika, kama utachanga tena, kama utawatch hii ama mkienda kwa Malaika, make sure you comment down there. Asijaribu ku announce pesa watu wamechanga, na akitumia mtu anyamaze. Lakini tu sisi tujue kuna mtu alisaidika through funds, hivyo tu, period. Hakuna kutaja majina, hakuna kutaja the amount. Juu sasa kama unaona hiyo pesa hiyo 100K ingefanya nani Freddy akufe. Simu ndio hiyo ishaenda. Simu hatujui ilikuwa ina cost how much. But anyway, uhai ndio muhimu. Mimi nasemanga vitu za dunia haziwezi nipea stress. Uhai ndio kitu ya muhimu. Wajachukua uhai. Sasa safari imebaki ni ya kwenda Zanzibar. Wacha tuone hii mambo kwanza inaenda aje. Kumeshikana kidogo. Kuna mambo kila saa ina si Freddy anateseka, si ofisa tena IPOA mfake amekuja. Sasa sijui lakini huyu tena, yani mambo imekuwa aje? Guys, isikuwe huyo ofisa ametumwa kuwinda Fred. Mnaweza kufanya hivyo hata mpate huyo ofisa amekuja mgeni, the so called alijiita Dan. Alijiintroduce kama Dan. Ama ni Kennedy? Kennedy. Anajiintroduce Kennedy na kule kwingine alijiintroduce kama David. Guys, kwani ni nini inaendelea Kenya? Mi naona kama si huyu jamaa. Labda alitumwa na nani? Unajua Bravo ni mwerevu, anajua watu wamefanya fanya kazi na Dave, so anaweza tumia mtu mwingine mgeni. So anaweza kuwa alituma huyu kijana akiwa mgeni, amepewa pesa mzuri. Huyu anajiita Kennedy. Si Kennedy, tunamjua kama David. That's why wamemtuma ajifanye kama OCS, ndiye apeleleze Dave, watoe siri, wajue Dave amefika wapi na ni nini wanapanga na watakutana wapi na huyo Fred ndio wamalizane na yeye. The main aim hapa ni eti alikuwa aungane na Freddy. Once amejua ni nini ili happen wakiwa na Fred, Dave wakiwa na Fred, ndio ajua atashika aje Fred, cause their aim is to kumaliza Fred na kumaliza Jared kabisa. So I'm very sure alikuja hapa kujifanya anataka aungane na DCI Fred na Jared, ndio ifike kwa msitu venye walikuwa wamepanga Kibet afike huko na Obanda waue Freddy. I'm very sure hiyo ndio kitu walikuwa wanataka wapange. Waende mission wakiwa pamoja, wakifika mission ndio hao waandamani. Huko ndo kwenye Freddy angepotelea. Guys, mjue Freddy ndiye anawindwa. Huyu jamaa si mtu wa IPOA. Mtu ametoka US juzi, last month. Then amekuwa na story refu imeisha jana. Leo amekuwa ofisa. Tunataka tujue, Senior Dave atuambie nani alimpatia namba ya huyu jamaa, ama walikutana aje na walikutana wapi na ilikuwa aje. YouTube jamani. Wakora wamekuwa wengi. Yaani hii town watu wameamua kuishi juu kwa ajili ya ukora. Guys, but anyway, they are not going to succeed. We are praying. Kwa ground watu wanaomba. Hata wakikuja na hii mipango ina backfire yote. Unajua kitu ya maana ni uhai. Then the some called Msaliti kwa Senior Dave. Senior Dave itabidi akuwe very keen na wafanyikazi wake. Kama atakuwa anawaitisha simu daily kusanitize, then anakuwa na risk maisha yake. Juu unaona wanatumia watu wa karibu. Watu wa karibu isipo work wanatoa watu wengine mbali. Hii ni kazi ya Charles. I'm very sure huyu kijana anajifanya ati ni officer, anajiita Kennedy, huyu David, akifinywa vizuri atasema ni nani amemtuma na ilikuwa aje akafika hapo, ama hiyo OCS imefika wapi. Juu mimi expect hiyo nini ofisa wake imekuwaje wa IPOA akafika hapo. Mimi nilikuwa na expect kama Dave ange Angemeet yule jamaa immediately walimeet kwa studio, angemuitisha ID kwanza, but sasa hatukuona Dave hakuitisha ID, Dave hakuitisha majina kamili, hakuitisha namba ya kazi. So it's like David ako yani always confused juu mambo ni mingi. Mambo ni mingi guys. Yani wakisema wanamaliza hii ingine inakuja, wanamaliza hii ingine inakuja. Guys, ni kubaya. Ni kubaya, make sure you protect your family. Watu wanakidnapiwa huku nje. Huyu jamaa alikuwa amekuja kukidnap mmoja wao. Na msisahau anaitwa aje? Msisahau ni Charles, si ndio? Charles. Msisahau Charles alikuwa ametuma huyu bibi yake. Sijui tumuite bibi ama girlfriend. Utu tude mtu wake basi. Charles aliwatuma wakuja wafanye nini? Wamalize Dave, but hiyo mission ikafail. Walikuwa wameplan watume magaidi wa kidnap director na Dave, but the mission after kusanitize hiyo kila kitu ikaisha. So I'm very sure Charles juu amejua hiyo mission ime backfire, ameamua kuleta another new face. The so-called IPOA officer. Dave penye imefika hatutaki kusikia story ati sijui umepewa namba, jamaa amekuwa referred na nani nini nini hapa. Chenye kimebaki, Dave mwenyewe ajipeleke kwa ofisi ya IPOA. Kama hajui penye ofisi iko, aulizie ama Google. Unaweza Google kwa simu penye ofisi ya IPOA iko. Ukifika that location, utaulizia na huko ofisi ya IPOA iko wapi. Then mwenyewe aingie. Lakini si mambo na kusema ati umeletewa, sijui nani amepiga, ametoka court number. We don't want to hear that again. Senior Dave, ikiwezekana nenda ofisini peke yako. Na hata mimi sitaki mambo ya ofisi saa hii. Mimi chenye naomba waende Zanzibar. For now waende Zanzibar. Juu watashinda wameitisha, wataleta magaidi, wataleta. Walisema mitihani iko ni mingi, ni sawa. Lakini sasa hii mitihani imezidi. Hii mitihani ya maisha imezidi, afadhali hata ile ya shule. Hii nayo imezidi guys. Hebu tuzidi kuwaombea na tuwashikilie tu kwa maombi na imani. Wacha tusiposti vitu negative, usicomment vibaya. Make sure una comment positivity. Then unajua mafans, kitu imefanya hata Dave a notice huyu jamaa ni jangili, huyu jamaa ametumwa labda si ofisa wa IPOA. Ni venye mmekuwa mkicomment positivity, positivity. Keep on commenting. So I think ni venye alienda through comment section before hata the video ianze kupremiere, unaona? Kuna mafans walikuwa wamesema huyu jamaa tumemwona mahali fulani, huyu jamaa tumemwona mahali fulani. That's why Dave alikuwa in that position ya kujua ni gaidi, as in walitype wengi. So ikifika ni hapo, make sure una type positivity so that akisoma atakuwa na ile courage, na penye amepotea atasaidika. Lakini ukicomment negativity hakuna mahali inasaidia. In fact unaloa mtu, as in imani ya mtu unailoa kabisa. Hata mtu akisikia kupost kitu anasema like no, I won't post again, juu kila mtu analalamika, kila mtu anaongea vibaya. Sometimes tumshike mkono. Dave ni mdogo, ni mkubwa hata ni mdogo. Kuna wengine ni wakubwa hata mafans wengi ni wakubwa hata kumshinda kwa miaka. So tumadvise, kama unajua ni mkubwa wa Dave na unashindanga kumtusi, make sure you change. Huyo ni kama our young brother. Mi siwezi sema ni my young brother, maybe he is my age mate, lakini tumshikilie. Anyway, thank you so much guys, mshinde poa. I love you guys. Thank you so much. Bye.